Everyone, good morning, good afternoon, and good evening, my people. My people, thank you so much for watching, subscribing, liking, sharing my videos, and God bless you so much. So guys, mimi leo nimekuja tu with a certain issue. Mimi am an issue addresser. Na kitu yenye nimekuja ku address leo ni, my people, kuna kitu nime notice kidogo, na hii kitu nime notice sijui inasemwanga aje, sijui ni kiulizo, not kiulizo, kitu kama msemo, yeah, msemo inasemanga fahari wawili wapiganapo nyasi ndizo zinazoumia. So hapa kuna fahari wawili, fahari wawili ni Malaika na DCI Fred. Sasa wanapopigana sisi nyasi ndio tunaumia, tunaumia hapa chini. Tunaumia kivipi? Those people, first of all, mi kitu naweza sema, those people have come from far. Hao ni watu wanajuana vizuri, ni watu walipendana, na hata hii kukuja kwao kwa kujianika mtandaoni, mi nashuku, naona ni kama ni kiki. Wanasemanga kiki. Kiki ni pranks, ndio? Nasikianga Bahati akisema kiki. Kiki ni pranks, ndio? Sijui kama ni prank. Kwa sababu what I can say, me what I can see, these people came from far. Juu ilifika mpaka point huyu anajulikana na family member ya wakina huyu na huyu anajulikana na family member wakina huyu, eh? And all those people, ikafika mpaka mahali nilisikia kwa nini ingine ikisemekana, ni hii voice note ikisemekana hata nioe mabibi wa sijui watatu, wewe ni bibi wa kwanza. Si nilisikia kitu kama hiyo? So ama yeye ni bibi wa kwanza, sisi ndo tuko hapa tunajiumiza roho bure na watu wanajua kitu wanafanya. So mi nimekaa hivi nasikia comeback bomb, bomu inalipuka huku, bomu ikitoka kulipuka hii side inalipuka hii side ingine. Hey! Akwambia mpaka we are confused sisi kama mafans wenu, na imagine tunawapenda sana like your fans, tunawaenzi na tunawawatch kila wakati. So unapata hii side, huyu anasema uliniulia watoto, mwingine anasema unajua Fred, unajua mimi sikuua watoto. So mwingine anasema you are a liar, a pathetic liar. Tena mwingine anasema even you, you are a liar. Hizo mtoto ulikuwa unaongea, you lie, unaweza danganya mpaka mchana. So hapa pote nyinyi wawili ndio mnajua ukweli. Sisi hata sasa tujui, sisi tumechanganyikiwa. Hakuna mtu alikuwa na nyinyi wakati you were in your good times, wakati mlikuwa mnabebeana vibeti mkiambiana pin, hatukuwa, eh? Wakati mlikuwa mnaongea na wazazi nyumbani hatukukua. Sasa sisi tuko hapo katikati tunasikia tu you did this, you did this, kumbe you are pregnant, ukasijui nini kafanyika. So those things inazunguka tu kwa sababu nyinyi wawili ndio mnajua ukweli. Huyu anajua ukweli ya huyu na huyu anajua ukweli ya huyu. So sisi tuko hapo katikati, sisi hatujui ukweli kwa sababu huku wanasema huyu anadanganya, huku mwingine anasema huyu anadanganya. It's good by the way. Hii ni kama fight between nini government na opposition. Hmm? Hujui nani anasema ukweli. Government wakati unajua in leadership the government, the leaders of the oppositions are the ones who always make the leadership of the government to be straight, eh? And to be sharp, kwa sababu they always incite on something. So sisi tuko hapo katikati, sisi kama mafans hatujui ukweli, hatujui mwelekeo, hatujui hizi mbio zetu zitaishia ukingoni wapi, na mimi naomba tu isiishe Katika ile hali mbaya, by the way, iishe tu on a good note. Wacha ikuwe ni vita maybe ya mtandao, unaona, iishe, kwa sababu mimi nimekuja kuona pia you people, you are fighting, yet you don't know many people are watching you. You are being watched by your parents, you are being watched by your siblings, you are being watched both sides, by the way, both Team Malaika, Team DCI Fred, mnawatchiwa na kila mtu, na Kenya mzima ama dunia mzima, they are watching you. Lakini nyinyi mnatoa matusi zingine kubwa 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 kubwa. I don't know kama mmeweka guidelines not for kids, kwa sababu kama mngekuwa mmeweka guidelines not for kids, at least ingekuwa poa, but right now mmeweka ni kama ni ya kila mtu. And may remember, kids are always also they are watching. Sasa unapata a child anakufa moyo, maybe alikuwa amesema mimi one day I want to look like fulani, one day I want to be like fulani. So inawashukisha morale, and that is not good, by the way, kwa sababu we are in the social media to motivate others, to motivate those who need to be motivated. Social media, by the way, zina motivate sometimes. When you feel down, you feel up. So my people, mi kitu naweza sema, mi niko na suggestion moja. Mtu awape platform, sijui nani atajitolea wapatie platform. Hii platform mtapewa, mkuje mkiwa wawili, Fred na Malaika, kwa hiyo platform, mtu kanane, mtu kanane, mtu kana, tutakuwa tuna watch hata kama mtatukanana mpaka asubuhi, tutakuwa tuna watch, tutawapea support ya kuwatch na kucomment ile vitu nye mmesahau kutukanana nayo. Mtu kanane, mtu kanane, you disagree on everything ndio muelewane. You disagree to agree, yani just disagree on everything. Mkishamaliza kudisagree on everything, then you will agree on one thing, and one thing is maybe Malaika, you can go back to your husband, kwa sababu hata ile statement inamfunga. Alisema anaweza oa, lakini you are the first wife, so you can go to your husband, eh? Ama mimi ndo nilielewa vibaya? Nisikia hata kama nikioa watu watatu, wanawake watatu, but you are still the wife. So you are still the wife. Maybe you go back to your husband, kesi ishe, or muagree ya kwamba we are going to part ways on a good note. Mu disagree on everything. Sasa sijui hiyo platform nani anaweza offer. Just to clear everything and to clear the air. We want to move on. We want to go to the next step. Hapana kurudirudi tu kwa hii step ya matusi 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 all the time. We want to move forward. We have many things to do. Tusonge mbele tusikie zingine pia zikiendelea, but hii ya matusi naye kidogo ipungue tu, kwa sababu it's affecting others. Sijasema inani affect mimi, but ina affect wengi, by the way. Si hata mimi inaweza ni affect. Because you people mnatusiana vibaya. So my people, continue subscribing, continue sharing, continue watching, and God bless you so much. Road to 1,000 subscribers.